Evans, the truth, mi nilikuwa nakupenda. Ni pressure tu ilinifanya nifanye yenye niliyafanya. Changu mi sitaki kitu ingine. Nataka turudiane. Mtoto wangu agrow akiwa na babake na to build our life together.
Sandra, umerudi kunichezea akili tena utoweke na mtoto mwingine wangu, labda unataka tena tu mbegu yangu au vipi? Kidogo sikuelewi, manake wakati ulitoka tu hivyo kienyeji tu, naona kama umekujia ball, jaribu maana niko na mbegu poa nini nini, tena utoweke tena kawaida, si ndio?
Hawa wanataka wanauaga tu kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hivi ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hiyo ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama, kumbe ni malaya.
Eh, baba yako sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nisumbua.
Usiongeleshe mamako shit.
Mama, kumbe ni malaya.
Eh?
Mama, hizi ni nini? Mama, hizi ni nini? Mnafanywa test kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
Unasema What's up my people, ni Oscario TV hapa. Before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze. So kwa hii kesi ya Evans hapa nimekuwa nikitafutwa na wase wengi, ma strangers wengi kidogo, sijui Oscario huu ni huyu, mimi ni huyu kwa huyo Evans ni so ku distinguish between nani nani mzuri, nani mbaya, ama nani wa ukweli ama nani ananidanganya imekuwa ngumu sana, but there's a lady huko alikuwa amenitafuta akaniambia, "Yo Oscario, kuna vitu 1 2 1 2 nilikuwa nataka kuongea na wewe kuhusu hii kesi ya Evans hapa, na unajua kitu ilikuwa imetuleta hapa ni uniform, but yeah, inabidi tu tutacall kesi venye inaenda, so tutamsikiza tujue ni nani, how she's related to this case, and then from hapo tutajua itakuwaje. Kwaje mami?
Niko poa? Yeah.
Kwa majina unaitwaje?
Majina naitwa Sandra.
So Sandra ulikuwa umenipigia sana, uliambia ulikuwa umeona hii kesi ya Evans UKDF na ukaniambia kuna vitu fiche hapo zinaendelea kwa hiyo familia, na mi nimekuja ni kama nakuja kurescue. So Sandra, sitaki niongee mobe. Reason umetutafuta hapa ni gani? Na before niambie reason umetutafuta hapa, wewe ni nani kwa huyu jamaa?
Okay, mimi nilikuwa bibi yake Evans, but saa hii hatuko pamoja. Sababu yenye siko pamoja na yeye, tulikuja tukaachana, nikapata job Australia. Yeah.
So, okay. So ndio nimekuona. Huyu ndio wife wako?
Ya. Yule wife wangu yule mwenye alienda na mtoto wangu.
Yeah.
Yeah. Wakati nilikuwa na join kikosi, nikamwambia nisubirie. Kidogo kidogo nikimaliza shughuli kule nini nini. So naelewa tu lazima upige miezi zako 9 kule. Kurudi naambiwa bana alienda. Na alienda na mtoto. Yeah. Niliambiwa alipata kazi Australia. Na it's a long story yani. Ni story refu. Yeah.
Hiyo refu ndio imetuleta hapa na lazima tutaijua.
Yeah.
So ndio ule last time tukiongelea ex-wife, sijui ulikuwa unaniambia nilikuwa na wife nini, ndio huyu sasa.
Huyu sasa ndio mama mtoto wangu huyu sasa. Yeah, huyu sasa. Alienda na mtoto wangu, mtoto msichana. Mpaka wa leo sijawahi muona.
Na sasa nikuulize Sandra, ya umesema unaitwa Sandra, ilifikiaje ukanitafuta?
Yeah.
Nini ilikufanya ukanitafuta mi kama Oscario? Juu mi sikujui, labda wewe unijui. Ulinitafuta kwa nini?
Okay, Oscario, sababu ya kutafuta niliona story kuhusu Evans kwa internet. Akiwa na problem na familia na mimi hiyo ikaninguza sana kwa sababu alikuwa na shida na kuna mwanamke wanaishi pamoja.
Tamara.
So huyo mwanamke ilikuwa kesi hajamzalia, alikuwa anatoa mimba yake na kama mimi bibi yake, nilikuwa bibi yake, the ex-wife now. Nikafeel hiyo kwa sababu mimi nilikuwa nampenda sana. Sababu yangu kumwacha si ati nilikuwa namchukia ama nilikuwa na mambo mengine. Nilikuja nikasikia nikakuwa na ile machungu kama mwanamke. Niko na mtoto wake sasa anataka kujoin sijui nini, anataka kutuacha. So nikakuwa na mafikira mingi sana. Na kwa hiyo harakati nikapata kazi, nikaona itakuwa ni poa, at least nitakuwa ni relief niende hiyo job. Lakini vile niliona hii story yake ikaninguza, ndo nikarudi sasa kuwa bibi yake tena. Turudiane na tuishi kama bibi na bwana na mtoto wetu.
So before tukuje venye unataka, nimesikia ukisema mambo na kurudiana, tutakuja kwako tu explain hivyo vizuri. Wewe unasema Sandra alitoroka kwa nyumba yako bila we kujua, si ndio ama?
Yeah, Oscar, Sandra alitoroka kwangu bila hata kuniambia. Mimi mama ndo aliniambia tu baadaye. Unajua mke wako alishaenda na alienda na mtoto. Nikamuuliza alienda wapi, alipewa kwa ruhusa ya nani? Mama alisema alitoka asubuhi, alisema tu alishaenda, amepata kazi Australia. Hata akaambiwa na mtoto unaenda na mtoto mjukuu wangu, akasema mimi naenda na mtoto wangu, siwezi acha mtoto wangu nyuma. Paka wa leo Ndio namuona tena.
Na ushaijaribu kuongea na Sandra? Ushaijaribu kuongea kumwambia unataka kuongea na mtoto?
Sandra nimekuwa nikimpigia simu, hata video call. Namtafuta kila mahali, kwa mtandao kote. Namwambia Sandra, uko mzima? Anaambia ndio ako salama. Kazi inaendelea vipi? Salama. Je, mtoto wangu yuko wapi? Hata siku moja, na kama nadanganya, hajawahi niruhusu nizungumze hata na mtoto wangu, hata kusikia sauti yake. Sandra, kweli uongo?
Kweli.
Na mbona hiyo siku zote hujaitaka niongee na mtoto wangu mama?
Mimi nilikuwa sitaki mambo yangu na wewe ingilie kwa mtoto.
Kwa nini?
Tangu mtoto ungekuwa unampenda huyu mtoto ungeenda hiyo.
Angeenda camp.
Ungeenda hiyo kamp. Yeah. Ungengoja kwanza mtoto wetu akuekue ndo sasa ufikiria hayo mambo. Lakini ikuaje sasa uniache mimi na mtoto mdogo kama huyo? Kama ulikuwa haswa unanipenda.
Unajua Evans alikuwa ananiambia ati alijaribu kuplead na wewe ubaki lakini ukakataa.
Alikataa.
But wewe kuenda yeye akujua. Unaona? Na anasema wewe kuenda tu kumwambia unaenda ama uendi. Yeye alishtukia tu umeenda. Kweli ama uongo?
Kweli. Sikumwambia. Na sababu ya kukosa kumwambia kwa sababu nilijua ni akijua hata kubali niende. Namjua huyu.
Ulijaribu kumkalisha chini ukamwambia sitaki uende camp?
Tuliongea mengi. Na akasema anataka hiyo job na alikuwa hiyo ndio ilikuwa career yake, akuwa mwanajeshi.
Passion yake ilikuwa hapo.
Yeah, Oscar, hiyo ndio kazi ambayo nilitaka sana. Hiyo ndio kazi nilitaka sana, hata babu yangu alifanya hiyo kazi kwa muda mpaka akuja kuretire. Na babu yangu after kukufa, mimi nikazaliwa nikanamiwa jina yake. Kikwetu mtu akikufa na mtoto azaliwa huwa ananamiwa jina yake. Ilibidi nifuate career yake na ilikuwa imeniingia akilini. Singewahi fanya kazi yoyote. Baba yangu aliniambia nifanye engineering. Nilifanya nikamaliza, nikamwambia mimi ndio hiyo makaratasi, mimi sitaki kazi.
Ndio hizo chukueni.
Opportunity venye ilikuja hiyo kazi, Oscario, sikungoja. Na nikaongea na mama, mama wacha niende. Miezi 9 si mingi mama. Tutaunda maisha yetu hapo mbele, maisha yetu ya baadaye, watoto wataishi vizuri, utaishi vizuri. Saizi ona mama, saizi ona. Saizi niko fiti. Uliniacha nilikuwa mkonde sana. Shughuli nishamaliza, training ishaisha, ishaingia kila kitu, saizi niko sawa, tunafanya kila kitu iko fiti mama. Ungevumilia hiyo muda. Saizi tungekuwa wapi?
Na sasa nikuulize Sandra, venye ulitoka ukaenda Australia, according to information ananipea na venye alikuwa ameniambia, hamkuwa ongea kabisa, hamkuwa mnaongea totally. Venye ulienda huko communication ilikuwa cut off totally.
Okay, communication kati yangu na yeye ilikuwa tu unaendeleaje, kazi iko aje, mambo mengine hatukuongea mimi na yeye.
Lakini kwa mtoto ulikuwa unaninyima kabisa, si ni kweli?
Kwa mtoto nilikuwa sitaki uongee na mtoto.
Oscar, yani wewe damu yako kabisa, mtu akunyima kuongea na damu yako. Alafu nikuulize Sandra, na nini nimekuleta hapa leo?
Hata hiyo ndio nataka kujua.
Okay, mimi nimekuja.
Na ukuwe tu honest, tusifiche anything. Step by step tujue tu ukweli wote, otherwise itakuwa mbaya. So tuambie tu ukweli tujue venye itakuwa. Kenye unataka wewe si hatuna shida. Juu amekubali wewe ulikuwa ex-wife wake, amekubali umemzalia mtoto na anaku appreciate. Nini imekuleta hapa Sandra?
Okay, Evans, the truth, mimi nilikuwa nakupenda kama mume wangu. Ni pressure tu ilinifanya nifanye yenye niliyafanya. Na vile niliona story yako in life ile inaendelea, nilifeel like kama mtu alikuwa anakupenda. Changu mimi sitaki kitu kingine. Nataka turudiane. Hiyo ndo nataka. Mtoto wangu agrow akiwa na babake na to build our life together.
So unataka mrudiane, mambo irudi venye ilikuwa kitambo?
Yeah, tunaweza kaa tuongee. Kama ni mistake mimi nitakubali. Cause nilifanya kama mwanadamu na nilifanya sababu ya machungu. Mimi sikutarajia mwanamke kama mimi ama ni kiwango yenye niko niachwe na mwanaume alafu anaenda miezi 9 surely. Yeah? Na ako na career ingine si hiyo peke yake. Kwa nini asikae kwa hiyo career ingine na acha mambo na ujeshi?
Angeingia hiyo engineering aache na ujeshi.
Angekaa kwa hiyo ijana, mimi niko sawa. Vile aliko mimi nilikuwa niko sawa.
So kenye ilikuwa inakuuma sana ni huyu jamaa akona degree ya engineering, lakini anatupa degree kando Anapigania ujeshi.
Anapigania tu. Aende ujeshi. Mi hiyo iliniuma sana. Si ati mtu alikuwa mbaya. Evans ni mzuri. Lakini chenye yeye alikuwa anataka ndo anataka kufanya. Ako zide familia yake hapana.
Sikia hiyo bro.
Ya, ni kweli, lakini mimi hiyo ndo kazi nilitaka. Hiyo ndo kazi ningeifanya nikisikia kweli nafanya kazi. Hiyo ingine ya mzae alikuwa ananiambia nisomee, nilisomea tu kwa heshima ya mzee. Siwezi bishana na mzazi, but nilimaliza. Hata saa hizi mzee mwenyewe Anakula matunda yangu. Maanake ndio hata wale wenye tulifanya na wao saa hii hawanifikii kipesa na kimali.
Niko na swali kwako.
Hawanifikii. Sasa hivi niko fiti, hiyo job inanipeleka vizuri, ndio maana hiyo kazi nilitaka na naifanya na roho moja. Na hakuna kitu kibaya kama kufanya kazi yenye utaki. Hakuna. Usikie kusema kweli, hata wewe utafanya vizuri.
Hata mimi na enjoy kazi yangu.
Yeah, unaenjoy kazi yako yenyewe mwenyewe umetaka kutoka kwa roho yako. Huyu dada, huyu mke wangu tunamuita Sandra, mama mtoto wangu. Sawa? Hata nikikuita dada ni sawa tu, maana wewe ni mwanamke, si ndio? Ulitaka sana nifanye ile kazi. Ndio niwe nakuwa na yeye kila siku nyumbani. Hakutaka hiyo. Alikuwa amwambia rafiki yake ati watu wakiingia jeshi wanapoteanga muda fulani wanarudi. Sasa hiyo ndio kitu ilikuwa inampea nini wasiwasi kidogo. Hakutaka nikuwa mbali na wao, lakini mimi bado mimi nilikuwa nakupenda tu, tungeishi tu vizuri mama. Nikipata nini off nilikuwa nakuja kukutembelea ama nakuita kwenye camp. Ungeenjoy.
Lakini uchungu wangu iko hapa.
Lakini kwa saizi hata kama Oscario bana, hata wewe mtu akwambia ati amekuja na ulienda ukaniacha hivyo hivyo, je, angalia mtoto wangu hata siku moja.
Lakini hivyo ziko hivi.
Nitakuamini kweli.
Wakati tulikuwa tuna date, mambo na ujeshi ulikuwa hujatokea vizuri. Hakuniambia kama wewe una nini. Ulikuwa mambo na focus ya nini? Eh? Ya engineering.
Engineering.
Kwa nini?
Ya, lakini sasa
Eh?
Nilifika mahali nilikuwa na hiyo kazi mimi hainifai.
Lakini
Na sasa
Jua hata ukiangalia kimo changu, futi zangu 6 plus, sifai kukuwa engineer.
unaona kama mimi inaniuma hiyo. Mpaka iniume. I know.
Bana jeshi nilinde nchi bana.
Lakini mimi nilikuwa willing kukaa na wewe hivyo hivyo.
so Sandra ukaamua kuliko ucheat ukaamua tu acha uondoke.
Mimi niliamua kuliko tu tukae, tukue tuna kwa sana, tukue atu, yani namuona nasikia uchungu ama kwa ndani naumia na yeye anaumia. Na ndani ya nyumba hatuna ile amani ama furaha. Mimi niliona tu nimepata kazi, wacha niondoke kidogo ama niondoke tu nione kama mambo inaweza kuwa mazuri.
Na hii kesi yenye inaendelea sasa hii, how did you come up to it? Ulikuja ukaionaje hii kesi yake na Tamara?
Okay, hii kesi yake na Tamara niliona kwa mitandao. Na nikakuwa ninaifuatilia tu kwa siku kadhaa. Na vile niliona nikasema si vyema mtu nilikuwa nampenda akuwa anateseka na niko na damu yake na mimi mwenyewe nampenda. So nikaona ako na mwanamke na mwanamke mwenyewe inasemekana anatoa mimba yake. Nikasema kwa mimi nampenda na niko ready now. Nitarudi na nimuombe msamaha na tuishi mimi na yeye na mtoto wetu.
Na sasa hii kesi ukiiona ulikuwa Kenya ama uko Australia? Venye unasema ulikuwa Australia, unajua tuwezi jua kama ulikuwa Australia ama kuwa wewe ndio unaweza tuambia hii kesi ukipatana nayo ulikuwa Kenya ama Australia?
Okay, mimi nilikuwa Australia job lakini nilikuwa nimekuja Kenya kutembelea familia yangu.
Like venye hiyo video uliona ukiwa Kenya ama Australia?
Oh, so wakati nilikuja Kenya the immediate day ndo nikaiona.
Ndio ukaiona?
So ikakuwa kwangu imenigusa sana na ikakuwa iko interest, nikaifuatilia vizuri, nikasema oh, kumbe nimekuja wakati ilikuwa imefaa. So mimi hiyo ndo nikachip in, nikaona nikutafute ndo mimi nimpate mume wangu.
Sasa swali lingine niko nayo juu umekuja hapa na kazi yangu ni kuinvestigate, kuuliza swali. Swali yenye mimi niko nayo, venye uliland Kenya au kuwa umetafuta huyu, but after umeona video ndio ukaamua kumtafuta.
Yeah.
Mbona hukumtafuta before ni video? Hapo ndio kuna kizungumkuti.
Okay. Kuna kisungumkuti najua. Lakini kuna mambo ingine hawezi harakisha hivyo. Although mimi nilikuwa nimeamua nitamtafuta. Na wakati mwenye nilikuwa nimeamua nitamtafuta ilikuwa haijafika. Nilikuwa tu ni kuna muda, nilikuwa tu nichukue muda, nijikalishe, nione ni muda gani inafaa. Lakini vile tu nilikaona hiyo video ikanisukuma zaidi nimtafute.
Na sasa hiyo kenye ilimfanyikia unaonaje? What's your opinion on what happened to your ex-husband here?
Okay, mimi naweza sema amepitia mengi tangu niachane na yeye.
Hiyo ni ukweli.
Kwangu naweza sema pole, kwa najua nilikukosea na ndio maana ukafikia kupata haya mengi ambayo unayapitia saa hii. Lakini mimi niko ready. Hiyo inaweza kuwa ilipita, tulikosana. Na labda niseme Mungu alikuwa na sababu huyu mwanamke akuwa anatoa hiyo mimba yake. Yeah.
Na kenye Tamara kutoa mimba, unakubaliana nao kutoa mimba tano, vijana wangapi?
Jana ni mmoja, wasichana ni wanne.
Okay, naweza sema like as mwanamke anapenda mume wake, kama umeamua kukaa kwa ndoa, sioni kwa nini utoe mimba ya bwanako kama unampenda ama kama umeamua kukaa kwa ndoa. So meaning Tamara alikuwa nini mchesea. Yeah, alikuwa yeye yake si akae na yeye kama bibi. Ingekuwa yeye ameamua kujenga na yeye familia, angemzalia. Kwa Saidi Kuwa familia watu wawili, kupanga wakuwe na familia, si kukaa wawili. Ni wa form the family, wakuwe na watoto na wa grow. Yeah.
Na sasa before tuende kwako Evans, wewe ndio najua kuna kitu inakusumbua hapo, utaisema tu. Nikuulize mami, hiyo yote umesema, yote 9, 10 ni unapenda huyu jamaa na unataka mrudiane kabisa. Hizo drama za online aachane nazo.
Yeah. Mimi nampenda Evans kama mume wangu na sijawahi siku moja kumtoa kwa akili yangu. Na ingekuwa nishamtoa hata simu yenye alikuwa anapiga singechukua. Yeah.
Sasa unataka mrudiane sasa?
Mimi na maombi yangu ni turudiane, anikubali na anisamee. Yeah.
Lakini si bado yeye ni KDF na hiyo ndio uko unataka.
Okay, nimekuja nikaelewa ilikuwa yeye, hiyo ndio ilikuwa passion yake ya maisha. So mimi nilikuwa siko prepared wakati huo. Kwa sababu angeni prepare, mimi nisingemchukua vile nilimchukua. Yeah.
Bro, umesikia kenye Sandra hapa amesema. I don't know what's your opinion on that. Kama kuna swali yoyote ungependa kumuuliza ama any opinion before tujue to proceed na hii, tujue mbele tutafanyaje.
Sandra, nikuulize, umerudi kunichezea akili tena utoweke na mtoto mwingine wangu, labda unataka tena tu mbegu yangu au vipi? Kidogo sikuelewi, manake wakati ulitoka tu hivyo kienyeji tu, naona tena Oscar, hata pengine bro nikuulize wewe kama mwanaume pia, kitu kama hiyo imekufa. Sasa vaa kiatu yangu sasa, although si wewe, vaa kiatu yangu. Same same thing, amekuja tu makosa alifanya the same same. Mimi naona kama amekuja tena kufanya tu the same same thing. Naona kama umekujia ball, jaribu maana niko na mbegu poa nini nini. Tena utoweke tena kawaida, si ndio? Juu ulitaka sana nifanye ile kazi nyingine, si ndio? Bado niko KDF na sijaacha kazi. So huwezi convince niache hiyo kazi ndio tuishi na wewe nirudi kwa ile, siwezi mama. Sawa.
Okay, nimesema mimi nimejua niko na makosa. Kosa ya kwanza, hata Waswahili walisema si kosa, kurudia kosa ndo kosa. Mimi nakupenda na nitaishi nikikupenda. Na mimi changu si nikuje nikuchezee, I'm ready to stay with you.
Nitakuamini aje? Nitakuamini aje?
Utaniamini kwa matendo. Yeah. Utaniamini kwa matendo. Kuna watu hukoseana na watu huombana msamaha. So mimi nimekuja nikiwa ninanyenyekea kabisa.
Watu hukosana, lakini si makosa kama iliyonifanyia.
Najua nilikukosea.
Yaani pako na kuongea na mtoto kabisa.
Najua.
Unaona kama ningeongea na mtoto kwa simu hata mara moja, ningekuamini.
Najua.
Ya, hiyo ningekuamini hata tungebishana.
Najua.
Mama ingekuwa ishaisha kitambo, tungekuwa tumeenda hata kwa nyumba.
Naomba msamaha. Mi yangu ni kuomba msamaha kwako.
Nyumbani.
Yeah, ni kuomba msamaha. Nilikukosea, hata wewe ulinikosea. Kwa siku ni prepare kama hutaki hii ni nyingi. Huku ni Yeah, I know.
Mimi nilikuwa natengeneza better life tomorrow.
Lakini ungekuwa umeniambia mami, hii nataka nifanye sababu ya familia yetu ama nini, hii ni kitambo.
Yeah.
Mimi ningejua niko na mtu wa KDF.
Nilikwambia mara ya mwisho mwisho, si ndio?
Lakini uliniambia mara ya mwisho mwisho. Kwa nini uniambie mara ya mwisho mwisho? Ulikuwa una expect mimi nifanye nini?
Kama mume wako ungeniamini, mpaka tumezaa na mtu ungeniamini.
Okay, lakini wajua si ilikuwa ndio sasa tulikuwa tunakula maisha. Mimi singeamini uniache kwa hiyo muda wote.
Hiyo kazi ilikuwa nafanya hiyo kazi engineering, haikuwa inanipea mapato vizuri. Kumbuka kumbuka.
Na mimi nilikuwa sawa. Kuna siku nililalamika.
Huko hata Huko unang'ara vile ulikuwa nataka. Unajua ulikuwa mke wangu, ulikuwa unataka ukue safi, ukue fiti.
Sikulalamika. Lakini mimi sikulalamika, ulikuwa
Sawa, hukuwa unalalamika, wewe huwezi lalamika, lakini watu huko nje walikuwa wananiongelelea vibaya sana. Na mimi sipendi.
Sasa sasa yote tisa, Sandra, sasa hivi umeamua kukuja hapa ati unataka kurudiana na mume wako.
Yeah.
Huoni kama ni coincidence time tu mume wako ana trend online ndio umeamua kurudi? Is that not a coincidence?
Imagine.
Okay, unaweza fikiria ni hivyo, lakini mimi hata nilikuwa nimeamua wakati nitakuwa tu Kenya, nitaenda nimuone, nimuombe msamaha na tukae kama familia. Yeah.
Umesikia? Sasa bro, wacha tutajua venye itakuwa and then from hapo tuone the way forward, si ndio?
Tajua mimi atakuwa, lakini huyu 50-50.
50-50.
50-50.
Tutafanya uchunguzi.